Hello, hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nitumie nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu kwa uharaka zaidi. Yeah. Na pia nichukue nafasi nyingine tena na tena kukumbusha tu kwa wewe ambaye una rafiki yako, una ndugu, una jamaa, una jirani ambaye ungependa ajue kile kitu ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media, kuchukua nafasi yako tu kucopy link na kushare kwa rafiki, kushare kwa magrupu, ili wenyewe wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea huku Fety Media. Siku zote Fety Media tuko bora bora katika upande wa habari zetu, katika kila kitu tuko bora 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 bora. Na ni siku chache sana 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 sana. Leo kuna habari nzito na kubwa ambayo inamuhusu Mfalme Zumaridi. Kama ni mtu ambaye unapita pita sana mitandao ya kijamii, umekutana na habari nyingi nyingi kumuhusu Zumaridi. Sasa leo Fety Media tumekuletea kwa utofauti kabisa na kwa exclusive. Nikizungumzia exclusive ni jambo ambalo halijapatikana popote, haujalisikia popote, unakuja kulisikia kwa mara ya kwanza kabisa hapa Fety Media. Nikukumbushe nyuma tu, mama huyu au dada huyu Mfalme Zumaridi, kulikuwa na mambo mengi mengi makubwa ambayo alikuwa amekutana nayo huko nyuma katika swala zima la huduma yake, yani huduma ya kiroho. Anajiita Mfalme Zumaridi, lakini kwa upande mwingine anaweza kumuita kama mchungaji au pastor au na kama anavyopenda kujiita yeye ni Mfalme Zumaridi. Wengine wakakaa na kuanza kujiuliza, why ajiite mfalme wakati yeye ni mtoto wa kike au ni mwanamke au ni mwanamama, kwani ajiite Mfalme Zumaridi? Alitoa sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye aitwe Mfalme Zumaridi, na sababu hiyo ni sababu ambayo ilimfanya asimulie kwamba yeye ni mtu ambaye alitokewa akiwa yuko mtoto na Mungu kwa umbo la jua, akamchukua na akampeleka huko mbinguni. Mambo mengi mengi sana ametokea, akasimulia na hivyo na hivyo na hivyo. Lakini baadhi ya Tanzania bado walikuwa ni wagumu kumuelewa kabisa kuhusiana na swala hilo la yeye kwenda mbinguni. Yeah, kwenda mbinguni, kwenda peponi, kuona mazingira kule. Bado Watanzania au Waafrika au wafuatiliaji bado hawajakubaliana na hilo jambo la yeye kwenda huko mbinguni. Pia lilizuka jambo kubwa ambalo lilikuwa limemfanya mfalme huyu Zumaridi kupelekwa jela. Yeah, alifungwa kwa muda fulani kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinasambaa sana kuhusiana na kanisa kwamba anafuga nyoka kanisani. Yaani katika kanisa yake anafuga nyoka kanisani. Niko na mwenzangu hapa, sitaki nimeze uondo wote. Wacha tuijadili hili swala la kufuga nyoka kanisani, na ndio ilikuwa sosi kubwa yeye kumfanya kwenda jela. Pengine unazungumziaje kwa jambo hili la mtu ambaye anajiita ni Mfalme Zumaridi na anafanya jambo au huduma ya kiroho, kuhudumia watu masuala ya rohoni, yani kama mchungaji, na kukutana na skendo hii ya kufuga nyoka kanisani? Wewe unazungumziaje swala hili?
Jambo hili da kiukweli ni hatari kama kweli, sababu mimi sijashuhudia hicho kitu. Kama ni kweli, yani sijui nisemaje. Sasa hiyo
Pengine kwa uelewa wako tu haraka haraka unalizungumziaje? Sio mpaka lazima ulione, kwa kusikia hivi mtu ambaye ni mtumishi anajiita, lakini ghafla anapelekwa selo au jela kutokana na kosa hilo la ufugaji wa nyoka kanisani,
ina maana hiyo nyoka ilikuwa ndani ya kanisa kabisa.
ofisini kwake.
Da, yani hilo jambo bwana, kiukweli sijaiona katika utamaduni wa makanisa. Mimi mwenyewe ni Mkristo, ila sijaiona kanisa ambalo wanafuga nyoka kanisani.
Okay, na pia kuna watu ambao walikuwa wamekuja na kuanza kuzungumzia swala hilo kwamba pengine wakaanza kuhusisha na masuala ya kishirikina. Wewe unazungumzia swala hili la watu kushirikisha mchungaji huyu au mtumishi huyu na masuala ya kishirikina kutokana na kosa ambalo lilikuwa limempeleka mara ya kwanza kabisa huko jela.
Mara nyingi masuala ya nyoka bwana, unajua nyoka kwanza, watu ambao wanachezea nyoka waga ni watu wa madawa madawa, nazungumzia hivyo kama waganga. Kwa hiyo sijajua kwa upande wake ni kwa nini anachezea nyoka, anahifadhi nyoka, na wakati Nyoka ni mtu ambaye ana sumu kali sana. Ni mdudu ambaye ana sumu kali sana. Yeah.
Na pia katika upande huo huo kuna jambo zito ambalo sasa baada ya kwenda huko jela na kutoka amerudi nalo kwa nguvu sana, na ni jambo ambalo lina take over mitandaoni, yani imetrend sana kuhusiana na swala zima la yeye kuwa na uwezo wa kumfufua Kanumba na Sajuki. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje?
Ah, I say hii ni hatari. Ameongea mwenyewe kabisa.
Kaongea mwenyewe na nakwambia watu yeye anawaona na anazungumza nao, na ipo siku atawafufua, watarudi, kwa maana yeye amepewa uwezo na Mungu kuwarudisha wale watu ambao walikuwa wamekufa katika kifo cha kupigwa changa la macho. Yaani yeye anazungumzia kwamba kifo cha Kanumba na huyo Sajuki na watu wengine ambao hawajataka kuwazungumzia tumepigwa changa la macho.
Mimi najua anaweza kufufua binadamu ni Mungu tu. Sasa yeye kama ni binadamu kama sisi, jambo kama hilo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini anasema kwamba amepewa uwezo na Mungu.
Mungu alimpa uwezo Yesu wa kufufua. Na sijajua, ila sina imani na kwamba anaweza kumfufua mtu ya, kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi. Sijajua. Sasa angekuwa amepewa uwezo si angewafufua?
Na tuliona pia sakata hilo limuhusisha na mama mzazi wa msanii, alikuwa msanii mkubwa sana wa tasnia ya filamu, Mama Kanumba.
Yeah.
Akalizungumzia kwa uzito kabisa na kwa majonzi kwamba kama yeye anaweza kumfufua mwanangu au anaweza kuongea na mwanangu, kwa ina maana yeye mwanangu ndio anaye amemchukua, basi na mimi nampa siku 7 amrudishe mwanangu hai. Wewe kama mdau wa masuala haya unazungumzia swala hilo kwa upande wa mama sasa?
Yani mimi hapo sina la kuzungumza, lakini binadamu kama binadamu kumfufua binadamu mwenzie, hiyo inakuwa ni kipengele. Sijajua ni kwa nini aliongea vitu kama hivyo.
Kwa sababu yeye anasema kwamba ana uhakika na Mungu ndio aliyempa huo uwezo wa kuja kuwarudisha wale ambao watu wanasema kwamba na nukuu kama alivyosema kwamba watu ambao walikuwa tumepigwa changa la macho, yani wamekufa huku duniani, tunasema wamekufa, kumbe hawajafa, ila wameenda kutumika kwa sehemu zingine.
Hatuwezi jua, pengine sijajua. Unajua bwana. Yeah.
Lakini pia maandiko yameandikwa, nataka nikusomee kidogo. Maandiko yameandikwa kwamba watakuja watu wengi ambao watakuwa wanalitumia jina langu, jina la Mungu, na wakisema wao ni manabii wenye uwezo wa kuponya na kurudisha watu kama hivyo ambavyo tunaona sasa hivi. Lakini Mungu mwenyewe akasema wengi watakuwa ni wa uongo, manabii wa uongo. Kwa upande wako wewe, kwa hizi habari zinazoendelea, unadhani hiyo yeye ni nabii wa uongo au ni nini?
Nisimzungumzie sana kwa sababu siwezi kujua. Yeah, kila mtu ana nafsi yake na kila mtu ana imani yake. Ila mimi kwa imani yangu, kama yeye ni mwanadamu wa kawaida na anasema atamfufua mwanadamu, hilo ni jambo ambalo haliwezekani na atakuwa na kufuru Mungu. Kama ametumwa na Mungu tutajua tu.
Basi sawa, mimi naomba niwaachie na nyie wafuatiliaji wetu wa Fety Media mtoe michango yenu hapo. Nyie mnalionaje swala hili zima la huyu Mfalme Zumaridi kujiita yeye ni mtu mwenye uwezo au yeye amepewa uwezo na Mungu kwa ajili ya kuja kuwafufua watu misukule na nini? Yeah, wewe unazungumzia swala hili. Tuachie komenti yako hapo na sisi tutaipitia vivyo kabisa, na niendelee kuwakumbusha tu kwa wale ambao bado hawajasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe channel notification ili wawe watu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapoziachia hapa Fety Media. Fety Media tunawapenda, ndio maana tunaletea habari moto moto kama hizi. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, kuna mambo mengi makubwa mazuri yanakuja hapa Fety Media. Fety Media, better for life.